Kwa jina naitwa Domiti Chisena, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya Pambalu. Kwanza nishukuru sana mbunge wetu, ameona kilio chetu kwa namna tulivyomuomba kwamba atusaidie matofali, na yeye ameitikia kutusaidia. Changamoto ni maombi tu tuliyomuomba, hatukuwa labda na nini wala nini, tuliomba tu kwa ajili, kwa niaba ya wazazi kwamba bwana angalau atusaidie. Kwanza yeye naye ni mwanafunzi wa hapa, amesomea hapa, kwa hiyo tukaona atusaidie namna ya kuharakisha ujenzi wetu wa madarasa. Kwa kweli namshukuru sana kwa niaba yangu, kwa niaba ya shule na kwa niaba ya wazazi, na aendelee na moyo huo wa kujitolea kwa kuwa anasaidia pindi tunapohitaji msaada kutoka kwake. Namuombea heri na fanaka, pale alikotoa haya azidishiwe mara mbili. Asanteni sana.
Kuna sababu ya kuomba. Nini ambacho kilipelekea mkaomba tofali hizi kwa shule yenu?
Tulipelekea kitu kilichotusukuma tuombe ni kutokana na hali ya kuona kwamba kwa kweli wazazi katika kule kuchangia, kwa sababu hii ni hiari ya kuchangia, ni nani ya kuchangia ili tujenge madarasa. Sasa tukaona kamati ikakaa ikaona, jamani, hatuwezi kwani tukapata misaada kutoka sehemu mbalimbali, tujaribu na kuomba misaada, la sivyo tutachelewa kwa michango wa hela ndogo ndogo hizi za kuchangia wazazi kuja, tutachelewa kumaliza haya madarasa. Ndio maana iliyotupelekea tuombe msaada.
Asante.
Kwa majina anaitwa Francisco Shilinde. Kwanza nipende kumpongeza sana mdogo wangu Tabasamu, mbunge wetu ambaye amesomea shule hii hii, baada ya kuona jitihada za wazazi katika kutengeneza misingi minne ambayo mpaka sasa inaendelea kuwekewa vifusi. Katika kauli yake aliahidi kwamba atatusaidia kwa njia moja au nyingine. Leo tunaona matofali yanaingia hapa. Matofali haya, hii ni kichocheo kikubwa sana kwa wazazi. Wazazi walioamua wao wenyewe kwa hiari yao wenyewe, pamoja na kwamba kuna mafungo yanayotoka serikalini kutoka kwa Mheshimiwa Samia, lakini wazazi waliona waanze kwanza wao wenyewe baada ya kuwa na upungufu wa madarasa. Madarasa yaliyoko hapa ni madarasa 18 tu, na humo ndani yake kuna walimu wanajichomeka awali humo humo. Halafu kwa bahati mbaya, nitumie lugha hiyo, katika mgao huu wa madarasa ya Samia hatukupata. Kwa hali hiyo, nafikiri mheshimiwa mbunge ameona kwamba basi huu ni wakati mwafaka kabisa wa kuungana na wazazi ili kuweza kujenga madarasa. Bado tunaendelea na ujenzi, tayari tuna misingi minne ambayo iko tayari, matofali zinazoshushwa hapa tuanze kujenga. Wazazi wamehiari, tutanyanyua boma. Basi tunaomba watushike mkono wadau wote. Wako wanafunzi waliosomea hapa kama yeye Mheshimiwa Tabasamu. Vile vile tunaiombea hata serikali yetu mgao ujao tupate. Hapa ni mjini, ni mjini kati. Hapa ndio Sengerema. Wako waliosomea ni wengi. Tunachohitaji shule ya Pambalu ionekane kwamba na yenyewe iko katika hali ya sasa ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Maoni yako?
Maoni yangu, cha kwanza kabisa tushikwe mkono na wadau wote, hasa serikali kuu. Chonde chonde, mgao huu tumesahauliwa. Tunaomba Mheshimiwa Rais nasi watujengee hapa, eneo ni dogo, lakini tunajenga hapa kwenye kituo cha TRC, ofisi ya mapato, wanajenga orofa hapa, ni mita kwenda pale ni mita kama 100, na hapa orofa inastahili kujengwa. Kwa hiyo tunakuwa tumeshaondoa hapa. Tuna wanafunzi wengi, mwaka jana walikuwa ni 2000 na mwaka huu ni zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu vile vile. Asante sana.
Mimi naitwa James Yohana Kisena, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ibisabageni. Ndugu mwenyekiti, Yaani leo tuna raha ya ajabu sisi Chama cha Mapinduzi kuona ilani yetu inavyotekelezwa na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge leo kama ana miaka miwili, lakini aliyoyafanya kwa kata ya Ibisabageni ni makubwa mno. Leo hapa tunapokea tofali 2000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vine vya madarasa, pamoja na kwamba hizo tofali 2000 inawezekana zisitoshe, lakini tunajua mbunge anayo maono mazuri, atakuja akamilishe. Lakini yapo mambo ambayo mengi ameyafanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano Ibisabageni sekondari ametupa tofali 3200. Shule inaendelea vizuri. Tukienda kwenye maji amesimamia, amepigana kule, amepambana, tukapata jumla ya shilingi milioni 550 kwa ajili ya ujenzi wa tenki la maji na kusambaza maji sehemu za Bukala ambayo iko ndani ya Ibisabageni, ambayo maji yale yatasambaza na kwenda vijiji vingine vya kata nyingine jirani. Lakini si hapo tu, Mheshimiwa mbunge amepambana, tumepata sasa hivi mji wetu una taa za barabarani. Sasa hivi ukifika Sengerema hata walioko mbali ni Toronto. Kwa hiyo mji wa Sengerema unaendelea. Kwa hiyo mbunge wetu anapambana kweli kweli. Barabara ya kilomita 1 kutoka Kabita kwenda sekondari, Sengerema sekondari imepigwa lami. Hizo zote ni juhudi za mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge, anafanya kazi nzuri. Tunachoombwa sisi Chama cha Mapinduzi tumuunge mkono. Peke yake hawezi, kwa sababu wapo wengine wanaweza wakaona kwamba ni muujiza, lakini anapambana kweli kweli, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tumuunge mkono kweli kweli. Mheshimiwa mwandishi wa habari, ninafikiri hayo ni mazuri zaidi. Nashukuru, angalau tumuombee kwa Mungu aendelee kupambana, lakini ni vizuri tukamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na yeye bila huyu mbunge inawezekana labda hata Ibisabageni asingeiona. Katika miaka miwili ya Samia Suluhu Hassan, Ibisabageni sekondari ametupa karibu shilingi milioni 400. Madarasa yamejengwa tena vizuri kweli ya kisasa. Tunamshukuru sana mama yetu. Na haya yote mambo mengine katika miaka miwili ametoa karibu bilioni 2 na milioni 200 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru, tunamwombea kila laheri mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aendelee kufanya kazi na Mungu ambariki. Nashukuru na kushukuru sana.